Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia mtumishi Mary Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa tarehe mosi Januari mwaka 2023 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Mtumishi Mary Elisha alianza kwa kusema, habari kaka na dada na familia ya Heartdwellers. Mola awape wote walio katika ndoa uvumilivu na ustahimilivu mkubwa. Nilimtia moyo Derrick kuhudhuria mkutano huu wa kanisa ambao unafanyika Nigeria. Baada ya ndoto yake nilijua jinsi ilivyokuwa muhimu kwetu kuhudhuria mkutano huu, ingawa sikutaka kwenda. Kuja kutoka kwa asili ya mvuto wa Kipentekoste na kisha kumfanya Yesu aniongoze katika maisha ya maombi ya kutafakari zaidi katika ukimya na upweke, nilihisi kwamba labda nilikuwa narudi nyuma kidogo. Hii ilikuwa kambi ya maombi, sio kwa watu wenye moyo dhaifu. Ilibidi uombe kwa masaa 24, kufunga na sio kukaa chini. Kisha siku mbili zifuatazo masaa 15 kwa siku ya maombi, kuomba kwa lugha. Kisha ukawa na siku mbili za mafundisho ya masaa 12 na kisha kuomba tena. Kufikia siku ya tatu nilikuwa nikimuuliza Bwana, kwa nini niko hapa? Ilikuwa ngumu, lakini pale nilipoishia, neema ya Bwana ilinibeba njia iliyobaki na nilitiwa nguvu kwa hakika mwishoni mwa mkutano huu. Hata tulipokea neno la kinabii kutoka kwa mchungaji kuhusu ndoa yetu ambalo lilikuwa poa sana na kumtoa machozi Derrick. Walakini katika siku chache za kwanza ilikuwa ya kukengeusha sana, kwa sababu kati ya mamia ya watu Bwana kwa njia fulani aliweka Derrick na mimi katika kundi moja. Nilitarajia kuwa na muda na Bwana, lakini hisia zangu zilikuwa zikinishinda. Pamoja na yote tuliokuwa tunapitia ambayo nilihisi tunahitaji kuyazungumza. Nilihoji na kutilia shaka mambo mengi sana. Na siku ya kwanza Yesu alizungumza nami wakati wa mkutano, huku kila mtu akipiga kelele akiomba kwa lugha. Mahali hapo palikuwa ni uwanja mkubwa wa wazi wenye jukwaa, na mara niliingia kwenye maono yangu nikizungumza kwenye tukio, nikizungumza na wanawake na wanawake walioolewa, nikiwatia moyo na kuwafanya waombeane huku machozi yakijaa machoni mwangu. Kisha nikarudi kwangu. Nilisikia sauti yake ndogo tulivu ikizungumza na moyo wangu. Kwa hivyo nilianza kuandika. Yesu alianza, mpendwa wangu, shikilia, shikilia hata kwa maisha mpendwa, ikiwa itabidi. Unapigwa sana ili kuzuia nilichopanga. Tafadhali, siku hizi chache zijazo hadi mwisho wa mwaka, kaeni katika maombi na ibada. Hiyo ndiyo silaha yako mpendwa. Utapata nguvu nyingi sana unapoabudu. Najua ni ngumu sana. Ninakuomba uaminifu wa upofu mpendwa. Na kuahidi mimi ni mzuri sana, na hili litakufanyia kazi wakati yote yatakaposemwa na kufanywa, hautajutia muungano huu. Niliruhusu hili litokee ili kutakasa upendo wako na kuacha uoga huu mara moja na kwa wote, kwa sababu ya jinsi ninavyorejesha hili. Nitakuacha ukiwa na mshangao wa wema wangu ambao utasababisha kiwango kikubwa cha imani kwangu ambacho haukuwa nayo hapo awali.
Maono niliyowapa ni kionjo cha kile ambacho ninyi wawili mtakuwa mkifanya. Ndiyo maana adui anashambulia ndoa hii kwa ukali, vikali na kwa ukali sana, kwa sababu ninyi wawili mtatumika kuleta uponyaji, urejesho na matumaini kwa ndoa nyingi. Hilo ndilo shambulio lake la mwisho kwa ndoa katika siku hizi za mwisho, na anafanya kazi ya ziada. Derrick na wewe tutakuwa kikosi cha kutisha chenye nguvu na cha chuma dhidi ya maendeleo yake ya kuharibu maisha na watoto wengi kutoka kwa nyumba zilizovunjika. Kaa hapo mpenzi, acha kusukumwa na unachokiona. Ukiona chochote kibaya, anza kusifu. Njoo kwangu kwa ibada ili kuleta matumaini na nguvu. Ni vizuri kuichukua siku kwa siku. Kufikiri kwako kupita kiasi kunasababisha shetani na mapepo yake kulemea na kukulemea. Sawa mpendwa? Ndiyo Bwana. Usipunguze muda ulionao hapa. Ndiyo. Ulikuwa na nia tofauti, lakini mengi yanafanywa kwa niaba yako na Derrick wakati wa kongamano hili la maombi. Kuna majeshi ya malaika wamesimama wakichukua sala zote na neema na baraka zinashuka. Umepanda kwa machozi, mmepanda kwa jasho na mmepanda kwa maombi. Mtavuna matunda mengi kutoka wakati huu. Niamini mimi tu, na utiifu ndio ulinzi wako. Tafadhali wachilia. Usitafute kujua kinachoendelea. Imesababisha wasiwasi mwingi, hofu na kutoaminiana. Ndiyo, tunajua kuna ukosefu wa uaminifu kuhusu mambo mengi. Sasa niachie mimi. Yote yaliyofichika yataletwa kwenye nuru kwa unyenyekevu na kwa toba. Niamini, subiri wakati wangu badala ya kujaribu kumuunda au kumsukuma katika hali za kuzungumza au kukiri. Badala yake unamsukuma zaidi katika uasi. Hakuna mtu anayeepuka chochote. Omba dhidi ya roho hii ya uasi ambayo ni kama uchawi. Huu ni uchawi unaoshughulika nao mpendwa, sio Derrick. Kwa hivyo pigana kutoka mahali pa juu ulipoketi. Pambana na roho hiyo kwa silaha yako ya sifa na uangalie nitafanya nini. Jua jaribu hili halikushinda, halitakuweka chini au kuleta uharibifu wa ndoa hii. Sitairuhusu, bali itaimarisha, itawezesha na itawaleta nyote karibu kwangu na nyinyi kwa nyinyi. Lakini ninahitaji uaminifu wako mpendwa. Shirikiana na mimi na hamtakatishwa tamaa. Bwana, naweza kuwa na imani yako? Ndiyo mpendwa, yote ni yako kwa kuchukua. Mimi mwenyewe nimejiachilia kwako kabisa. Sasa jiachilie kwangu kabisa. Je, utafanya? Kwa msaada na neema yako Bwana, ndiyo. Sawa, hiyo ridhaa nitaipokea. Tuko pamoja katika hili. Keti na utazame ninavyowaletea adui zenu aibu na kuharibu njama zao mbaya, nilipokuwa nikiwatuma wakitawanyika pande mbalimbali kwa hofu, huku nikicheka kile walichofikiri kuwa wameshinda. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu. Asante familia kwa maombi yako ya kuendelea. Hakika imekuwa ngumu, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Sote wawili tulipata neema nyingi kutoka Nigeria na Derrick kweli anageuka vile vile, kwani laana ilivunjwa Na sasa anataka kumtumikia Bwana kwa moyo wake wote. Siwezi kufikiria hili itakuwa mara ya mwisho kwa sababu kuna maadui wengi na uchawi hapa Ghana. Hivyo endelea kutuweka katika maombi huku tukiombeana pia. Mungu akubariki hadi ujumbe unaofuata.